Jambo la GMO. And Moses, you know you are my friend, but I really pity you. I pity you because uko hapa Trans Nzoia, hawataki hiyo maneno. Hii inaitwa Trans Nzoia. Unajua Trans Nzoia inaitwa the bread basket of the Republic of Kenya. But we have the basket, we don't have the bread inside. Now you want to even steal the basket, yote iende. Hapa penye uko waziri, wakulima, hii ndio sasa nguvu zetu. Maize farming. We want to capacity build our farmers. Lakini mkileta mimea zingine kutoka nje, mtakuwa mnaumiza wakulima wa Trans Nzoia. You know, Moses wakati aliletwa kwa vetting, I was in the vetting committee. And because he's my friend, nilimuuliza swali rahisi. Nikamuuliza, "What is GMO in full?" Akasema genetically modified organism. I didn't know that is the first subject utaanza nayo ukiingia kwa ofisi. Ningejua hata singekuuliza hiyo swali. I can tell you, ukiona huyo MCA akiongea, aongei because of yeye mwenyewe, he's speaking on behalf of the people. We are a people's representative. We never say what benefits us. We only say what benefits our people. As a friend, I'm just telling you, ukitoka hapa Monday, ingia kwa cabinet, ambia mdozi wao hii mambo imeshindikana, wachana tu, tuache na hii maneno, let's do other things. Mwambie hii kitu imeiva, wachana nayo. We don't need to stress on it. Mko na sijui Uwezo Fund, Hustlers Fund, concentrate on that one. Hiyo watu wana accept. Hii mwambie kimeumana, tutaenda nyumbani mapema. You will start going home hata before 2027 ifike. Hata utaona hata baba amefufuka sasa. I'm telling you, hata Raila sasa atawanyorosha vibaya sana. Na mnajua mimi ni kijana wa baba, si ndio hiyo? So Moses, I can tell you as a friend, enda cabinet, enda uchore useme hii mambo hata Trans Nzoia karibu wanirushe mawe. Kama Caleb angekuwa singetoka. Bas, utakurudi hapa, tutakukaribisha, ulete mbolea, ulete mahindi. Lakini genetically modified organism, we are burying a hero of anti-GMO. The best you can do to her funeral on this day is to just announce, "I will talk to Ruto on Monday." Na huyu msichana, he will rest peacefully. Atajua whatever she fought for did not go in vain. That is the only gift you can give to this lady, Moses. Karibu sana uambie hiyo maneno vile nimesema.